Sele alikuwa venye amesimamia, Sele ako hapa hivi. So juu aliingia tu akasimama hapa hivi. So Sele amekaa chini. So Sele akamwangalia, ako like, ndio huyu mimi. So kusema ndio huyu mimi, akamwambia, we msichana, ulikuwa unafikiria sitai kupata. Hivyo tu. Akisema tu, bado tu anaongea na upole tu. We msichana, ulikuwa unafikiria sitai kupata. Alikuwa ameweka mfuko, mkono kwa mfuko. Then akatoa tu kisu. All of a sudden tu hivyo. Na akaanza hivyo, stabbing, hivyo tu, hivyo tu. Like several times. So tukaanza kupiga nduru. Because as we hatukuwa tuna expect ni mtu ako violent. Tulikuwa tunafikiria maybe classmate wake amekuja kuchukua notes or something like that. So at first hata hatukuwa tunajua hata kumbe anamdunga. Tulikuwa tunafikiri, yani tumeshangaa mbona hawa watu wana fight. Tulikuwa tunafikiria anamslap ama sijui anamfanyia nini. Guy. So anyway, after juu alifanya so fast, anaharakisha, anaharakisha, lakini yani it seems hata ilikuwa target yake ilikuwa kwa shingo because unaona kame focus. So after that ndio nika notice alikuwa ameingia na akafunga mlango. That is when alikimbia na akafungua mlango. So venye alifungua mlango akakimbia tu nje. So hiyo unaona saa venye tulipiga nduru, kila mtu ako confused and anashangaa, watu wanajifungia kwa rooms. Sele hakuwa mtu wa kukua na ati hata anaongelea mambo na boyfriends ama nini na nini. Alikuanga mtu mwenye ako focused, unaona? Hapendi hizo story. Ye hata mkiongelea story na nini, yeye anakuanga tu ametulia.
Akimdunga alikuwa anaongea kitu labda
No, in fact hakusema kitu hata. Alikuwa tu Sele alinyamaza tu. Hakusema anything. Haku hata piga nduru. Sijui ni kama alishtuka ama sijui, I don't know.
Bed yenye Sele alikuwa amekalia ilikuwa bed yangu. Sasa alikuwa amekaa hapo kwa edge ya kitanda, mimi nilikuwa nimelala hapo nyuma yake. Hiyo mtu anaingia, Sele ako wapi? Sele anamuuliza ndio mimi hapa. Sasa akamwambia tu, ulikuwa unadhani sitawahi kukupata? Akaanza tu kumstab. Hivyo. Condition yake haikuwa mbaya sana, though alikuwanga amebleed sana, alikuwa amelose damu mingi.
Alikuwa anaongea.
Hakuwa anaongea.
Alipelekwa hospitali.
Sele venye mi namjua ni mtu tu anakuanga na furaha, msichana mpole, ni msichana ako na tabia mzuri. Hana hizi kimbelembele mingi, anakuanga tu ametulia. Kimasomo anakuanga tu focused, kitu kama hiyo. Hapana, chali yake mwenye tunamjua, wanapendana, kwa ukweli wanapendana, hakuna vita yoyote tushaisikia kati yao.
Si huyo mwenye
Sio huyo. Anakaa tu student, venye tulimuona, anakaa tu student, sio mtu kutoka mbali.
harakisha ndo.
Waharakishe huyu mtu apatikane, lazima alipie kitu amefanya, juu kitu amefanya hiyo ni unyama. Sio kitu poa.